Kwanza kuanzia 5:1. Leo tunakuja kwenye 5:43 hadi 48. Mathayo 5:3 43 hadi 48. Nitasoma, maandiko yanasema: mmesikia kwamba imenenwa, umpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni, maana yeye huwaangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi, mwapata thawabu gani? Hata watoza ushuru, je, nao hawafanyi vivyo hivyo? Tena mkiwaamkia ndugu zenu tu, mnatenda gani la ziada? Hata watu wa mataifa, je, na wao hawafanyi kama hayo? Basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Mfalme wa majeshi, tunaomba msaada wako tunapoyajia maandiko haya, ya kwamba yatatuonya, yatatukemea, yatatuchonga, kutuleta karibu zaidi na wewe, kutufanya kufanana zaidi na Kristo, ili kwamba imani yetu na ushuhuda wetu ukaang'ae na kuangaza katika ulimwengu huu wa giza, kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lako. Haya tumeyaomba kwa Kristo Yesu Mwokozi wetu. Amen. Amen. Ningependa kusema ya kwamba tumekuwa na safari ndefu kiasi katika msururu huu, na leo tukimalizia mlango wa 5, Bwana akipenda, Jumapili 2 au 3 zitakazofuata tutachukua kile ambacho tunaita msururu mfupi zaidi, a short series, na utakuwa ni msururu wenye malengo ya kutuandaa, haswa kutufahamisha masuala fulani yanayohusiana na misingi tunayoiamini kama kanisa kuhusiana na masuala mazima ya uongozi kanisani hapa. Sasa tutakuwa na msururu mfupi kwenye kitabu cha Timotheo wa kwanza 3, mambo mafupi pale, nafikiri itachukua kama Jumapili 2 au 3 tu, kimsingi kuweka mbele zenu filosofia yetu kama kanisa kuhusiana na masuala mazima ya uongozi kama ambavyo Biblia inavyohitaji. So utakuwa ni msururu mfupi tu, alafu baadaye tutarejea kwenye Mathayo 6 hadi 7, 6 na 7, alafu tutakuwa tumemaliza angalau sehemu ya kwanza ya Mathayo, kisha tutajiandaa kwa sehemu ya pili ya kitabu cha Mathayo. Ila kwa leo hii tuko hapa kwenye vifungu hivi ambavyo tumevisoma. Sasa basi, ukiangalia maneno ambayo tunayaona hapa, ni wazi ya kwamba hayako mbali na yale maneno ambayo tumeyazingatia katika juma lililopita. Maana juma lililopita tumezungumzia mstari wa 38 hadi mstari wa 42, na ambayo kimsingi ilikuwa inatuonya na tatizo zima la kulipiza kisasi. Tunaamrishwa pale tusiwe watu wa kulipiza kisasi. Mtu amekukosea, unasikia roho yako ina azma ya kumlipa.
Kwa maneno ya hawa Mafarisayo ambao Kristo anakizana nao, jicho kwa jicho, jino kwa jino, ndiyo mwelekeo wa moyo wetu kama wanadamu walioanguka. Hatupendi sisi kushindwa, hatupendi sisi kuonyesha unyonge. Twapenda ya kwamba mtu anapotenda maovu ajue kwamba ametenda maovu na ajue kwamba na sisi tunayo njia ya kujilipia kisasi, ili kwamba siku nyingine asite kututenda maovu kama yale tena. Ni jambo ambalo tuko nalo sana. Hasa maovu yale yanaweza kuwa ni maneno mabaya yamezungumzwa juu yetu. Maovu yale yanaweza kuwa ni matendo mabaya yaliyotendwa dhidi yetu. Roho zetu zinapenda kuitikia kwa kulipa kisasi. Ili kuna msemo hapa Mombasa ambao umeenea sana katika Kenya, hasa wanasiasa wanatumia sana, atajua hajui, sio? Atajua hajui. Umefanya hili, hautawahi kulirejelea tena, maana nitakusababisha usiwahi kulirejelea tena. Sasa haya ambayo Kristo ameyazungumzia katika kile kipindi au katika kile kisehemu kidogo ambacho kimetangulia. Na nafikiri hoja ambayo nilijaribu kuwaleteni pale ni kwamba ili kujizuia kulipiza kisasi, umetukanwa kujizuia kutukana, umepigwa kujizuia kupiga, umekosewa kujizuia kukosea, kuna dai sana matumizi ya zile hazina za tabia ya kimsingi ya kila Mkristo wa kweli kama anavyoweka mbele zetu Kristo. Na Kristo alisema ya kwamba wale ambao ni wanafunzi wake halisi ni watu ambao wako tayari kujikana nafsi zao, wako tayari kuwakana wale watu walio karibu zaidi na wao, wako tayari kujitwika misalaba yao, msalaba ukiwa ni ishara ya kusulubiwa na kumfuata Kristo siku zote. Hata kimsingi, ili uweze kuishi maisha haya ambayo kile kisehemu cha 38 hadi 42 nimedai kwetu, unahitaji kuwa Mkristo ambaye amejifunza kujikana, amejifunza kuinyamazisha mwili. Si mtu ambaye anaishi kutimiza tamaa au misukumo ya mwili. Unakumbuka Paulo alisema kwenye Wagalatia 5 nafikiri 16 ya kwamba mwili unapiga vita dhidi ya roho na roho naye anapiga vita dhidi ya mwili. So kuna mtafaruku katika maisha, katika mwili wa Mkristo. Ile kanuni nzima ya uzima tuliopewa katika Kristo Yesu inadai aina fulani ya maisha kutoka kwetu. Na katika muktadha huu, aina ile ya maisha ambayo inadaiwa ni kwamba iwe maisha ya kujinyima, maisha ya kuufisha mwili, ili kwamba tunapokosewa na watu tusiwe wepesi wa kujipatilizia kisasi. Sasa ile kanuni mpya ya uzima ndani yetu inadai maisha namna hiyo, inadai ugeuze upande wa pili wa shavu. Lakini ipo kanuni ya mwili, maana ipo dhambi isalio. Yule Adamu wa kale wala hakutoweka kabisa ulipookoka, hatawali, lakini anapiga vita, na siku zote anafanya kila jitihada kukukumbusha vile wewe ulivyo wa muhimu sana, vile ambavyo wewe unafaa sana, vile ambavyo wewe unastahili kuheshimika sana, Wala haustahili kuwa watu wanakusukuma sukuma ovyo ovyo namna hii. Ni mtu ambaye una uwezo wa kujitetea. Hasa yule Adamu wa kale au yale masalio ya Adamu wa kale, kila wakati anavutia upande ule mwingine. Sasa kwa sababu ya neema ambayo tumeipokea, Kristo ametuambia kwamba tusitimize tamaa za mwili, tusiyakidhi yale mambo ambayo mwili unadai kutoka kwetu. Sasa umechapwa kofi na kila kitu katika mwili wako inadai kisasi. Neema ya Mungu iletayo wokovu imefunuliwa sasa kwa watu wote, na inatufundisha kusema la, wala sitajilipizia kisasi. Sasa sio mambo rahisi haya, manake inabidi kwamba ukubali unyonge. Kuwa Mkristo kwa njia mojawapo ni kukubali unyonge, kukubali wakati mwingine kushughulikiwa kwa njia ambayo iko chini ya kile unachostahili. Sikia, kama kuna kitu ambacho mwanadamu wao anapata shida sana kukivumilia ni kudharauliwa. When your ego is pierced, you feel, mbona umefanya hivi? Dharau aina gani hii? Na tuwapenda kutaka kulipiza kisasi. Sasa Kristo alituonya na haya, na ili tukafaulu katika jitihada hiyo, lazima tujue jinsi ya kuweka mwili mahali pake. Lazima tujue jinsi ya kuupiga mwili na kuufisha. Lazima tujue jinsi ya kuweka kando kila kizuizi na kila dhambi tuzingayo kwa upesi, ili tuwakimbie kwa saburi mbio ambazo zimewekwa mbele zetu. Ni vita hivi jamani, lazima mwili uwekwe katika nafasi yake. Sasa katika sehemu ambayo tumeingia leo hii, hatujaenda mbali na mawazo yale, hatujaenda mbali na mawazo yale. Kimsingi madai ya Kristo Yesu kwetu bado ni kwamba tukawe watu ambao tumejifunza kufisha mwili, kusema la kwa misukumo yake. Ila sasa katika kifungu hiki madai yale yanakuja kwetu kwa njia ya moja kwa moja. Namaanisha hivi, hapo awali tumeongeleshwa mambo haya katika hali ya kinyume, mambo ambayo hatupasi kufanya katika mazingira ya kuudhiwa. Usiitikie hivi. Umepigwa usilipize kisasi, umetukanwa usilipize kisasi, umeudhiwa usilipize kisasi. Sasa pana mahimizo ya kinyume. Mkristo haitikii watesi wake. Mkristo hawajibu wapinzani wake kwa kuwalipa sawasawa na walivyomtenda. Anajizuia kufanya hivyo kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Lakini hapa Kristo ataongea jambo zaidi. Atasema kwamba havitoshi kama Mkristo kujizuia kuwalipa kisasi wanaokukosea. Hapana, hiyo ni sawa, lakini haitoshi. Maana maisha ya Kikristo, sikia ndugu yangu, dada yangu, sio maisha ambayo tunayaishi kinyume tu. It's not just a life negatively lived, avoiding this, avoiding the other, avoiding the other. Now, it's good to avoid certain things, but there's more to Christianity than just avoiding. Ni vizuri kujiepusha na mambo fulani kama Wakristo, lakini Ukristo ni zaidi ya kujiepusha. Hii ndio sababu utakuta kwamba wakati Paulo anahimiza utakaso, anahimiza maisha ya utakatifu. Kwa mfano kwenye Wakolosai mlango wa 3 anasema baadhi ya mambo, mojawapo ya kwamba tukamvue yule mtu wa kale. Hayo ni mambo ya kinyume.
Tamaa zake, hiyo ni mambo ya kinyume. Lakini pia anasema haitoshi kumvua Adamu wa kale, lazima tumvae Adamu mpya, sio? Haitoshi kufisha tamaa za mwili, lazima pia tuhuishe, tupepee katika uhai, kama vile unawasha jiko la makaa alafu unapepea, ili tusababishe kuwaka ndani yetu yale mambo ambayo ni ya rohoni. Hata ndiko kukua katika Ukristo kule. Ndugu mmoja leo Sinclair Ferguson ametoa mfano na akasema kwamba Ukristo ili ukue katika imani ni kama kuendesha baiskeli. Kila wakati miguu yako miwili yote iko kwenye vile vidude, sio? Mguu mmoja ukiwa mbele, mwingine uko nyuma, mwingine ukiwa nyuma, mwingine uko mbele. Sasa mguu mmoja mbele, mmoja nyuma, mmoja mbele, mmoja nyuma. Hiyo rhythm ya mbele nyuma, mbele nyuma ndio inakusukuma mbele na baiskeli kusonga. Ndivyo ilivyo maisha ya Ukristo. Ikiwa unataka kukua katika imani, kukua katika utakatifu, lazima pawe na ile rhythm, ule mchakato wa kufisha tamaa za mwili na kuhuisha tunda la Roho, sio? Sasa huwezi kusonga mbele kwa mchakato mmoja tu, na hii ndio sababu havikuwasaidia wale wataua wanaitwa Wakatoliki wa zamani ambao wanadhani kwamba utakatifu ni kujitenga na dunia, kwenda kujificha kwenye chumba fulani ili niishi, siendi sokoni, siendi kazini, siendi wapi, nikikaa hapa sichangamani na watu, basi dhambi nitaiepuka. Hapana, kunayo na kutumia kutenda mema, na kwingi kutenda mema kule unaamriwa kuwatendea watu. Sasa lazima utangamane na hawa watu ndiyo yatende haya yaliyo mema. Sasa taswira hiyo ndio ambayo tunaiona hata hapa, ya kwamba akishaongea kuhusu mambo ya kinyume, tusiwe watu wa kuretaliate, tusiwe watu wa kulipiza kisasi tunapotendwa maovu. Upande mmoja. Sasa atatuambia ya kwamba lazima tufanye zaidi ya hapo, ya kwamba hawa ambao wanatupokonya makoti yetu au mashati yetu, wanatuchapa makofi, wanatulazimisha kwenda nao maili moja. Sio tu kwamba usimlipize kisasi, lakini pia lazima utafute njia za kuwatenda mema. Lazima pawe na njia za kuwatenda mema. Ndiyo sababu unakuta kwamba agizo kuu, the great imperative of this section, agizo kuu la kipande hiki cha maandiko inapatikana katika sehemu ya pili ya mstari wa 43. Kwanza inasema mumesikia, no, kwenye sehemu ya kwanza ya mstari wa 44. Maana 43 inasema kwamba mmesikia walivyoambiwa watu wa kale, mpende jirani yako, mchukie adui yako. 44 sehemu ya kwanza. Ila mimi nawaambieni, wapendeni adui zenu, wapendeni adui zenu, muwaombee wale wanaowatumia vibaya. Okay? Hata si mambo ya rahisi haya. Hata haya yanaendeleza yale mawazo ya pale awali. Hao wanaokutesa, hao wanaokupiga, sasa lazima uwatende mema, lazima uwapende. Ndivyo anavyosema Bwana wetu. Nafikiri ukiangalia kwenye nakala ya Biblia ya King James ya Mfalme Yakobo, the Authorized Version, kuna maneno ambayo yanaongezeka pale. Na baada ya kusema kwamba wapendeni adui zenu, waombeeni wanao watesa, kuna maneno mawili pale ambayo nafikiri yataongezwa kwenye King James. Hebu niwatafutie hapa tuone maneno yapi hapa. Ni maneno yafuatayo.
Ila mimi nawaambia wapendeni wa adui zenu, alafu maneno yaliyoongezeka ndiyo haya: wabarikini wanaowalaani na kuwatenda mema wanaowachukia. Kisha baadaye linaongezwa na kuwaombea wanaowatesa, sio? Sasa kuna mtafaruku wa manuscript yale ya kwanza, lakini nakubaliana na Martyn Lloyd-Jones anaposema ya kwamba kwa sababu kweli hizi mbili za kuwabariki wanaotulaani na kuwatenda mema wanaotutumia vibaya au wanaotuchukia, haya ni mawazo ambayo yanapatikana katika maandiko mengine. Sasa ni halali sisi kuzitumia hapa, lakini kimsingi amri ya Kristo kwa watu wake ni kwamba hao watu ambao wanaitwa maadui zako, hauna ruhusa ya kuwachukia, unayo amri ya kuwapenda. Hili ndilo agizo la Kristo. Sasa anatuonyesha basi upande wa pili, tutafute kuwatenda mema hawa. Hasa Mfalme Yakobo, angalau nakala yake inafafanua njia gani ya kuwapenda hawa. Maanake watu wengi tunaposikia kuhusu upendo huwa tunawaza tu kuhusu hisia. Kwetu upendo ni hisia tu, kuwa na hisia mihemko kumwelekea mtu fulani. Lakini katika muktadha wa kibibilia, kumpenda mtu ni zaidi ya kuwa na hisia njema juu yake. Kumpenda mtu ni kuwa na fikra njema kumhusu. Kumpenda mtu ni kutumia kumtenda huyo mtu yale mambo ambayo yanachangia wema wake wa juu zaidi. Kuwa na nia njema kumhusu mtu, kumwaza vema na kutaka kumletea yale mema yaliyo ya juu kabisa. Hapa mfano tunauona katika Mungu na katika Kristo. Mwanzo, Yohana 3:16. Kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Sasa hatuambii pale kwamba alikuwa na mihemko ya moyo. Alikuwa na hisia nzito. Tunaambiwa kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee. Na kumuhusu Kristo je? Aidha ukisoma Waefeso 5:1-2, 5:25 au ukisoma Yohana 10, Kristo anasema yeye mwenyewe kwamba hamna yeyote aliye na pendo kuu kuliko hii ya kwamba mtu akayatoe maisha yake kwa ajili ya ndugu zake au kwa ajili ya rafiki zake. So Mungu anapenda, anamtoa Kristo. Kristo anapenda, anatoa uhai wake. Warumi 5:6, Mungu anaonyesha penzi lake kwetu kwa njia hii ya kwamba tulipokuwa wenye dhambi, Kristo akafa kwa ajili yetu. Sasa mara zote wakati maandiko yanaongea kuhusu upendo, huwa hoja kubwa sio hisia na mihemko, I feel you, no. Huwa mara zote, mara nyingi inaashiria kitendo fulani alichotenda huyu anayesemekana kupenda, ambacho kinamletea mema yule anayesemekana kupendwa. Sasa hii ndio sababu saa zingine katika upendo inabidi tukemeane, si kweli? Maana ikiwa mimi nahitaji kukemewa ndio nirekebishe maisha yangu, wala wewe huji kunikemea, haunitakii mema, sio? Sasa kwa upendo itakupasa kuja kunikemea, kuniacha katika dhambi yangu, kuniacha katika makosa yangu, sio kunipenda kule. Na unaweza kuwa pengine unaongozwa na mihemko ya kihisia, Manake hupendi kupoteza urafiki wangu au pengine hupendi kunikwaza. Haya si masuala ya hisia, ni masuala ya kuuliza, je, ni lipi ambalo nikilifanya litamletea huyu bwana mema yale ya juu zaidi? Alafu kujijukumisha kuyafanya hayo. Ukifanya hayo, basi umempenda mtu. Hata kwa Kristo anatuamuru kwenye 45 ya kwamba tuwapende adui zetu. Sasa Mafarisayo ambao walikuwa ndio Kristo anakinzana nao walikuwa wana mawazo kinyume, na katika wazo hili tunakuta kwamba Mafarisayo waliwafunza watu kupenda jirani yako alafu kumchukia adui yako. Na kuna baadhi ya mambo ambayo tumeangalia hapa nyuma ambayo angalau walikuwa na maandiko fulani kwenye Agano la Kale alafu wakayatafsiri vibaya, sio? Sasa hapa ukweli wa mambo ni kwamba hatuoni maandiko kwenye Agano la Kale ambayo inasema mchukie adui yako. Hakuna andiko linalosema mpende jirani yako. Hilo andiko lipo hapo. Mambo ya Walawi 19:18 inasema hivi: wala usilipize kisasi wala kuwa na kinyongo na wana wa ndugu zako, bali utampenda jirani yako kama nafsi yako. So amri ya kupenda jirani yako kama nafsi yako, hao jamaa wameitoa kwenye Agano la Kale. Utaipata bado kwenye Walawi hiyo hiyo 19:19. Alright? Heshimu baba na mama, alafu mpende jirani yako kama nafsi yako. Lakini ni wapi katika Agano la Kale tunaona amri ya kuchukia adui yako? Sasa tatizo la hawa Mafarisayo ilikuwa ni kwamba waliongezea katika lile agizo la kupenda jirani yako, waliongezea agizo lingine la mchukie adui yako. Sasa kwa misingi gani? Sasa kuna sababu nyingi tu, maanake tunajua kwamba palikuwa na hali ya utafaruku na sintofahamu baina ya Wayahudi kama taifa wa Israeli alafu na mataifa. Kitabia walikuwa hawaambatani, kidini walikuwa hawaambatani. Tunapata historia katika Agano la Kale kwamba walipotoka Misri wakielekea Kanaani, baadhi ya hao mataifa waliwazuia njiani. Sasa pengine kwa sababu hizo Mafarisayo walikuwa wanaona ya kwamba maandiko yanapongea kuhusu mpende jirani yako, mpende jirani yako, katika akili zao wanaongeza na wanaona amri nyingine ambayo haijaandikwa ya kwamba chukia adui yako. Sasa hii ina maana kwamba hili swala zima la au hili neno jirani waliipatia maana fulani, sio? Yeah. Waliipatia maana fulani. Unapoambiwa mpende jirani yako, unakuwa kuna wakati mmoja Yesu amekabiliwa na jamaa mmoja, nafikiri alikuwa ni wakili, sio? Mwalimu wa sheria. Na akauliza Yesu, amri iliyo kuu kabisa ni gani? Bwana, kama mpende Bwana Mungu wako na moyo wako wote na nguvu zako zote na akili yako yote. Na pili kama hiyo, mpende jirani yako kama nafsi yako. Swali lililoongezwa ile mwalimu ni na jirani yangu ni nani, sio? Maana hao jamaa walikuwa ni watu wa kusplit hairs, wa kutaka kuleta tofauti. So nimpende jirani yako, niambie, who is my neighbor then? Je, ni yule mtu ambaye tunakaa naye ploti moja au apartment moja? Je, ni yule ambaye tunafanya naye kazi pamoja? Je, ni yule ambaye pengine So jirani yangu ni nani? Hasa ni katika muktadha ule ndio Yesu atatoa mfano wa yule Msamaria mwema, sio? Ili kujibu hoja hiyo, jirani yako ni nani? Na hoja aliyotoa Kristo au jawabu analotoa Kristo inafunua dhana za Mafarisayo kuhusu jinsi walivyoeleza au walivyofafanua hilo neno jirani yangu. Hasa kwa Myahudi Na Mafarisayo hususan, jirani yake alikuwa ni Myahudi mwenzake. Ndiyo maana Yesu pale anapaka picha ya Myahudi ambaye ana tatizo, alafu anapata msaada kutoka kwa mtu ambaye siye Myahudi, ili kuelezea ya kwamba kumbe ujirani unavuka mipaka ya kikabila. Jirani yako sio ya Yahudi mwenzako tu. Lakini Mafarisayo walikuwa wamefafanua hilo neno jirani katika maana hiyo finyu. Jirani yangu ni Myahudi mwenzangu. Sasa yeye napaswa kumpenda kama nafsi yangu, na yeyote ambaye si Myahudi basi sifai kumpenda kama nafsi yangu. Yeye moja kwa moja anaangukia katika kitengo cha maadui. Ndio mtazamo wao. Lakini na hii ndio shida ya ufahamu duni wa maandiko, na ni shida pia ya dhambi, ya kwamba ukiisha kosea mahali pamoja, hilo kosa halitabakia pale, hilo kosa litapanuka kugusa sehemu zingine. Sasa mwanzoni adui ni mtaifa yeyote asiyekuwa Myahudi, huyo ni adui, hapaswi kupendwa. Lakini muda unapozidi kuyoyoma, hiyo maana ya adui ikapanuliwa, na inapanuliwa sasa kuhusisha hata walio Wayahudi, lakini Wayahudi ambao wanaonekana kana kwamba hawana ile hadhi ya sawa ya Kiyahudi. Ni Wayahudi ambao hawaishi kama Wayahudi. Kwa mfano, palikuwa na miongoni mwa Wayahudi watu waitwao watoza ushuru. Watoza ushuru. Sasa watoza ushuru walikuwa ni baadhi yao angalau walikuwa ni Wayahudi ambao kwa kimsingi wanakusanya ushuru kwa niaba ya serikali ya kikoloni ya Waroma. Mathayo alikuwa mmoja kati ya hawa, Zakayo alikuwa mwingine katika hawa. Sasa wewe imagine miaka ile kabla uhuru haujapatikana Kenya, siku hizi tunapenda KRA, si ni kweli? Si tunapenda KRA jamani? Eh? Lazima mseme ndio, maana yake tuna watu wa KRA hapa ndani. Sisi lazima tupende hapa watu wa KRA. Kulipa ushuru ni kujitegemea. Na ni kweli. Maana ushuru wetu unaleta barabara, unaleta elimu na kadhalika. Lakini kuna wakati kabla ya uhuru ambapo kulipa ushuru haikuwa hivyo. Ilikuwa sisi wa Kenya tunalipa ushuru kwa serikali ya mkoloni. Alafu kimsingi hiyo hela inaenda kujenga Uingereza. Huwezi kupenda hilo. Hii ndio sababu wale watu ambao walikuwa wanaitwa collaborators, wale washirika wa wakoloni, machifu, maparamount chief, walipendwa na Mwingereza lakini walichukiwa na Waafrika. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni Mwafrika mwenzetu, ila anakuja kwetu kuchukua ushuru kumpelekea mkoloni. Sasa hawa tax collectors kwenye Biblia walikuwa watu wa namna hii, wanakusanya ushuru kwa Wayahudi kwa niaba ya adui, na kwa hiyo walichukiwa sana. Na hii ndio sababu unakuta kwenye Agano Jipya, hata kwenye kitabu ya Injili, wakati wote ambapo watoza ushuru wanatajwa, wanahusishwa na wenye dhambi, watoza ushuru na wenye dhambi, kwa sababu pia si kwamba walikuwa wanachukiwa kwa sababu hiyo, lakini pia walikuwa ni wakorofi, walikuwa ni wanyang'anyi, sio? Sasa hawa jamaa nao pia walihusishwa katika hesabu ya Wayahudi, ya maadui. So kwa upande mmoja, huyu mtaifa ni adui, siwezi kumpenda kama nafsi yangu. Alafu hata miongoni mwa Wayahudi pia hawa watoza ushuru maybe na wenye dhambi wengine na makahaba na kadhalika, hao pia ni maadui, hakupasi kuwapenda. Na utaona kwenye muktadha Kristo anavitaja hivi vitengo viwili vya watu, sio? Maana hawa ndio ambao walionekana na Mafarisayo kwamba ni maadui. Kwenye 46 anataja watoza ushuru, Kwenye 47 anawataja mataifa. Maana katika mawazo ya Mfarisayo, mtaifa ni adui, hafai kupendwa. Katika mawazo ya Mfarisayo, mtoza ushuru ni adui, hafai kupendwa. Anayefaa kupendwa ni wale watu ambao wanafanana na sisi, wanaabudu kama sisi, wanavaa kama sisi, wanatenda mema kila wakati. Lakini wale ambao wako nje ya mviringo ule, wameingia katika kundi la maadui, hatupaswi kuwapenda. Hasa ni ule ufahamu mbaya ndio Kristo anaujibu hapa, anasema hapana. Mafarisayo wanasema penda jirani yako, chukia adui yako. Adui yako akiwa ni nani? Mtaifa. Akiwa ni nani? Mtoza ushuru. Akiwa ni nani? Hawa watu ambao wananichapa makofi, wanachukua shati langu. Yesu anasema hasha, wapende adui zako. Hiyo ndio hoja kubwa hapa. So Kristo anadai watu wake kujifunza, kujituma, kuwapenda maadui zao, watu ambao wana nia mbaya na wewe, watu ambao wanakutenda mabaya, watu ambao hawako katika duara yako. Sasa tunaulizwa na Kristo Bwana wetu ya kwamba tuwapende hawa. Sasa tuwapende kwa namna gani? Nataka niazime maneno sasa ya nakala ya Mfalme Yakobo, the Authorized Translation. Mambo karibu matatu yanapeana katika kufafanua maana ya kuwapenda hawa. Kwanza, na hapa nalifaa kwa nakala ya Authorized Translation, kumpenda adui yako kwanza ni kumbariki yule anayekulaani. Sasa hapa tumeregeshwa bado katika kipande cha last week. Kuna mtu anakuchapa kofi, anakupokonya shati lako, amekulazimu kwenda maili moja. Sasa hapa huyu pia amekutenda mabaya, ila mabaya aliyokutenda ni kwamba amekufanyaje? Amekulaani. Maana yake nini kulaani hapa? Kulaani saa nyingine tunapozungumzia huwa tunafikiri ni kile kitendo ambacho kinafanywa aidha na mzazi kwa sababu umemkosea, haya amekulaani, au pasta wako kwa sababu haujatoa zaka kamili amekulaani, sio? No, hiyo neno kulaani katika lugha zile za awali ina maana pana ambayo inaweza ikamaanisha kwa njia ya kijumla kusema mema, kumsema mtu no, kubariki ni kumsema mtu mema. Kulaani na maana kinyume na hiyo, kumsema mtu maovu, sio? So kulaani mtu ni kumsema vibaya. Kama vile vile kwa Kiyunani, lugha ya Kiyunani, kumbariki mtu ni kumsema mazuri. So hebu niwe wazi hapa ya kwamba maneno haya yanayotumika hapa, bariki wanaokulaani. Kubariki maana yake nini? Katika lugha ya Kigiriki hilo neno kubariki, to bless, ina maana sawa na neno to eulogize, eulogia. Yale maneno ambayo tunayasema wakati mtu amefariki, sio? Alafu tunasoma nini? Eulogy. Dhambi zake ngapo zinasemekana pale. Not much. Kama alikuwa mwizi kwa no, unamsema mema, sio? So you eulogize and you speak well of them. Na hilo neno kubariki ina maana hiyo pana, kuzungumza mema kumuhusu mtu, kuzungumza maneno ya kujenga sifa yake, ya kujenga jina lake, sio maneno ya kuporomosha na kubomoa sifa na jina lake. Ndiyo maana ya kubariki. Sasa kulaani ina maana kinyume. Kulaani maana yake ni kumsema mtu vibaya, kumshusha hadhi yake mtu, kumpaka tope machoni Watu. Kwa mfano, wakati Daudi ametoka Yerusalemu, manake kafukuzwa na mwanaye Absalom, anatafuta maficho mahali, akiwa barabarani, kuna jamaa mmoja kiwete muombaji aliyemlaani, anaitwa Shimei. Tunaambiwa alimlaani Daudi, na kule kumlaani Daudi alisema nini? Alimtukana Daudi akasema, ewe mtu uliyejaa damu, sio? Yeah. So kulaani pale na maana ya kumshitaki mtu, kumsema kinyume, kumvunjia sifa. Sasa jambo la kwanza ambalo tunaambiwa hapa katika taswira nzima ya kuwapenda maadui zetu, huyu jamaa ni adui yako kwanza kwa sababu amekulaani, sio? Amekusema vibaya. Ni yule jirani yako ambaye mnakaa naye kwenye ploti ambaye anakuramba kisogo mara kwa mara. Maana yake ni kwamba kila ukitoka hivi tu ukigeuza mgongo anaweka kikao kusema wewe ndiye mada, sio? Wala hakusemi kwa wema. Alafu baadaye ukirejea jioni, kuna yule msabasi ambaye alikuwepo kwenye kikao kile akichangia, anakurejelea wewe, alafu anakushtakia, unajua fulani kasema 1 2 3. Ni watu wa namna hiyo, wale ambao mahali pako pa kazi wanakufitini siku zote, hana lolote jema la kumwambia mwajiri wako kukuhusu wewe. So ni watu ambao wanakulaani, wanakusema vibaya, wanatafuta kila njia kuishusha hadhi yako machoni pa watu, kukupaka tope machoni pa kila mmoja. Na wapo watu wa namna hiyo, wapo, na kila mmoja wetu amewahi kuexperience watu wa namna hiyo. Sasa Kristo anasema tuwapende watu hao, tuwapende watu hao. Tuwapende kwa njia gani? Anapokusema vibaya, wewe mseme kwa uzuri, sio? So kama anafanya kazi yake vizuri tu na umeitwa wewe kutoa ripoti kumhusu yeye, maana pana uwezekano wa yeye kuongezwa cheo, na kama na kwamba anakusengenya kazi yake ni safi, mwandikie ripoti nzuri, sio? Yeah. Hata kama yeye unajua kwamba anakulaani na kusema vibaya, ya kwamba mtu amekusengenya juzi haikupatii wewe ruhusa ya kumsengenya. Kama una lolote zuri la kumsema, la kumjenga sifa yake, maandiko yanasema wabarikini wanaowalaani. So njia ya kwanza practical, njia ya kwanza kiutekelezi ya kuwapenda maadui zetu ni kwamba wanapotumia kutupaka tope, wanapotumia kuivunja na kuishusha hadhi yetu machoni pa watu, wewe hautadorora pamoja na wao katika kudorora kwao. Wewe unatafuta kila njia ya kuwasema vizuri, unatafuta kila njia ya kuijenga jina yao, ya kuijenga hadhi na sifa yao. Wabarikini wanao walaani. Ndio njia ya kwanza ambayo angalau kwenye nakala ya Mfalme Yakobo tunaiona hapa ya kuwapenda maadui zetu. Kisha anasema watendeni mema wanaochukia. So si swala ambalo laanzia na maneno na laishia na maneno, ni swala la vitendo. So wewe unajua kabisa kwamba ndugu yule au dada yule au mtu yule, manake neno hili nitakalotumia sasa halifai kutajwa kuhusu ndugu na dada. Hebu sema kuhusu mtu yule, unamjua kabisa anakuchukia, hakutaki, you know it, na amedhihirisha hayo kwa matendo yake, anakuendea kinyume kwa kila njia. Pengine yeye ni mmoja kati ya wale ambao walikutia kofi juzi kwa njia moja au nyingine, au amechangia wewe kupoteza haki zako fulani fulani, au amechangia kwa njia mojawapo au nyingine wewe kupoteza uhuru wako fulani fulani. Unajua katika roho yake huyu bwana au huyu bibi Kwa matendo yake kunielekea mimi, hanipendi, ananichukia huyo, na naiona chuki yake katika matendo yake. Bwana atuepushe na haya. Lakini hata kama ni mpendwa kanisani ambaye kwa matendo yake ameonyesha taswira ya kuto kutenda mema, na nimesema Bwana tuepushe na jambo hilo, maana halifai kutajwa hata miongoni mwetu, lakini kwa sababu tu watu ambao tungali katika dunia ya dhambi na mwili wa dhambi, tutakwazwa na watu, sio? Tutatendwa maovu na watu, na baadhi ya wale ambao watatutenda maovu ni watu ambao tunawaita ndugu na dada kanisani, tuko nao shirika pamoja, tumekaa sote humu ndani hapa hapa, na unajua alisema hivi juzi, unajua alisema, na unajua alifanya hivi, na unaweza ukaongea au ukafanya maamuzi katika moyo wako kwamba huyu bwana hana nia njema na mimi. Wakati wote swala linalonihusu likitokea, hataongea vema, hatafanya vema. Kuna wanasiasa ndogo ndogo saa zingine hata kanisani kama hivi. Nimewahi kuziona huko nyuma, si sana siku hizi, lakini angalau nimewahi kuziona. Unakuta kuna watu wawili kanisani ambao inasemekana kwamba hawa hawaelewani hawa. Bwana tuepushe na jambo kama hilo, pasiwe na neno kama hilo liseme kwamba kuna watu kanisani wawili alafu hawaelewani hawa. Paulo akamwambia wazee wa kanisa la Filipi, mwambie yule nani, Sintike na nani, wale wadada wawili waelewane katika Bwana. So kama wapo watu humu ndani ambao hawaelewani kwa njia moja au nyingine, kwa sababu moja au nyingine, amri ya Kristo kwako na ambao naiwasilisha hivi ni kwamba tafuta kuelewana na huyo ambaye inasemekana kwamba hamuelewani. Lakini hapo tuchukulie ya kwamba ipo hali kama hiyo. Usijivunie watu wanaposema kwamba tunaelewa fulani na fulani huwa hawaelewani. That is not something to be proud of. No. Sasa hapa Kristo anasema ya kwamba endapo yupo mtu ambaye wewe una sababu ya kudhania ya kwamba hana nia njema na wewe, hakutendi mema, hakuongei mema, hakuwazi mema, sio tu kwamba usimlipize, hiyo tuliona juzi. Sio tu kwamba anapokusema vibaya umseme vizuri, hapana. Tunaambiwa hapa kumpenda ina maana ya kwamba tafuta vitu hususan unavyoweza kufanya kwa wema wake. Tukiazima lugha ya Agano la Kale, waliambiwa kwenye Torati, ukiona punda wa adui yako amekwama mahali kwenye ua, usimwache hapo, mkwamue. Maandiko yanazidi kusema kwamba adui yako akiona njaa, tafuta chakula mpe, anaona kiu, mpe maji anywe. So wale watu ambao tuna sababu, na pengine sababu hiyo ina mashiko ya kudhani kwamba hawana nia njema nasi, kuwapenda kuna maanisha tutafute njia za kuwatenda mema, tuwaseme mema, tuwatende mema. Alafu njia ya tatu ambayo hii nayo inapatikana kwenye ESV ni kwamba si tu kwamba sisi tuwaseme mema, tuwatende mema, manake mema tuwezayo kuwasema au kuwatenda yana mipaka, yana kipimo. Mahitaji ya adui yangu mimi siwezi kuyakidhi yote, sio? Hata kama ningetaka siwezi, lakini yupo Mungu mbinguni ambaye anaweza akayakidhi mahitaji yote ya adui yangu. Sasa Kristo hapa anasema ya kwamba nikishamsema mema adui yangu, nikishamtenda mema adui yangu kadri ya uwezo wangu, Yale mema ambayo mimi siwezi kumtenda, nichukue hatua moja kwa moja mpaka kwenye uwepo wa Baba Mungu mwenye enzi aliyeviumba vyote, awezaye kutenda yote, na nimwambie Baba, yapo mema ambayo nataka yamtendekee yule, mimi sina uwezo wa kuyatenda, Baba yatende. Sasa nasema waombeeni wanaowatesa, wanaowatumia vibaya. Hayo ndio mambo ambayo Kristo anadai kwetu. Zaidi ya kutolipa kisasi, sasa tuwapende adui zetu, tuwaseme vizuri, tuwatende mema. Ana kiu mpe maji anywe, anaona njaa mpatie chakula ale. Wakati unataka kumtenda mema na vimekushinda vya kufanya, piga magoti muombee. Hata kama kuna ule wema mkuu zaidi ambao naweza kumtakia adui yangu, kama ni adui yangu ambaye si Mkristo, hakuna wema mkubwa zaidi ambao nitakutakia kupita wokovu wa nafsi yako. So mimi nitafanya mema kama navyoweza, ikiwemo kumpatia Injili, sio? Sitamzuia Injili kwa sababu yeye ni adui yangu. Sitamzuia Injili seme wacha aende motoni huyu, maana nang'ang'ania shamba na yeye. Hapana. Nitamletea Injili tena na tena na tena. Nitamwambia kuhusu Kristo, lakini najua siwezi kumuokoa, sio? Alafu nitakwenda magotini, Bwana muokoe huyu. Kama ni mpendwa kanisani, nitafanya kila jitihada. Wakati ambapo amekosea, nitakiki na Mathayo 18:15, nitaenda kwako jamaa, ndugu, hili hili baya, hili usifanye hili, usifanye vile. Sitakaa katika moyo wangu kusema huyu ndugu, huyu dada amekuwa akifanya hii dhambi na hakuna anayejua, naomba aendelee hivyo hivyo mpaka aje ashikwe, mpaka aje ashikwe. Hapana, nataka nimsaidie na hiyo dhambi yake kabla haijulikane na mtu mwingine. Ambia ndugu, kuna kosa hapa, hii ni makosa, hii ni dhambi, hii ni dhambi. Amekataa kunisikia, nitambeba ndugu mmoja huyu, twende jamani hapa. Why? Maana kanuni ya Mathayo 18 ni hata wakati ndugu zetu dada zetu wamekosea, katika wameghafilika, kuweka dhambi yake katika ufahamu wa watu wachache inavyowezekana. That's the principle. Why? Because I'm seeking the highest good. Lakini saa zingine huwa tunawatenda hiana ndugu zetu huku juu tukionyesha taswira ya kujaribu kuwatenda mema. Sasa wewe umejua ndugu bwana anafanya dhambi yule. Mathayo imekuamuru ende ongea na watu wangapi? Lakini wewe unakuja kwangu au kwa fulani alafu unapiga story. Ndugu bwana. Bwana ni mwema. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema. Na Mungu atusaidie sana. Ndugu yetu Ken yule tunampenda sana. Bwana amsaidie kabisa. In fact nataka baada ya hapo tupige magoti tufanyeje? Tumuombee, sio? Tumuombee. Sasa unatafuta mwanya wa kusopoa, sio? Wa kumwanika yule. Imagine ndugu bwana kafanya moja mbili tatu. Swala, je, ushaenda kumwambia? Sasa unakuta kwamba kwa nje vinaonekana kana kwamba una nia njema naye, lakini kwa ndani lengo lako ni kumtoboa, sio? No, maandiko yanasema nitakwenda kwake na nitafanya kila jitihada, kila jitihada, maana najua kuitunza heshima yake. Nataka kufanya maana yake ndugu yangu huyu. Mimi nitakuwa na faida gani kama dunia nzima inamtusi Samson au kanisa zima inamtusi huyu ndugu nani? Ndugu yangu Alfred. Faida yangu nini pale? Mimi nataka niitunze heshima yake, nataka niitunze hadhi yake, lakini pia nataka nimsaidie. Ndio sababu nitamwombea, sio?
Hiyo kujaribu kufanyaje? Kumwanika. Hapana. I still look for his good. So maandiko yanasema kwamba wapende maadui zenu, watu ambao una sababu ya kuwa na jambo fulani naye kinyume chako, na maybe ungetekeleza jambo hilo, kila mmoja angekuelewa, sio? Usifanye hivyo, mseme mema, mtende mema, yaani yafanye yote yaliyo mema yanayokupasa kwa ajili yake, alafu kikikushinda nenda magotini, sio? Muombee, waombeeni wale wanaowatesa. Nafikiri tukiyazingatia mambo haya, sio tu kwamba mahusiano yetu na watu wa nje, majirani, jamaa, wake, waume utaimarika, hata mahusiano yetu humu ndani yataimarika tukijifunza kupenda sio tu jirani, bali hata yule ambaye una sababu ya kudhani kwamba ni adui. Sasa basi, nimeeleza tatizo la Mafarisayo, maagizo ya Bwana wetu, wapende maadui zako, na namna ambayo Kristo anapendekeza kwetu sisi kuwapenda. Sasa ukiangalia mstari wa 46 na mstari wa kuanzia 45 tu, 45 hadi 47, mada ya mistari ile mitatu ni hii kimsingi, na kuna mengi tunaweza kuyasema hapa, lakini ukiyasahau usisahau hii. Kwa nini Mungu anasema, kwa nini Kristo anasema hapa ya kwamba badala ya kulipiza kisasi tuwapende adui zetu? Anapeana sababu kwenye mstari wa 45, ili mkawe wana wa Baba yenu aliye mbinguni. That's the reason. Number one. Sababu ya pili tunaiona kwenye 46 na 47. Maana hiyo ndiyo njia ya kuwa tofauti na dunia. Kwa nini nimpende adui yangu? Kwa nini nisilipize kisasi? Kwa nini nimseme mema? Kwa nini nimtende mema? Kwa nini nishinde magotini nikimwombea? Jibu la Kristo ni katika hatua hizo mbili. Moja ni katika hili hapa likiwa kupenda adui yako, kupenda watu ambao unajua hawana nia njema nawe. Katika hilo unafanana zaidi na Mungu. Moja, na katika hilo unatofautiana kabisa na dunia. That's why. Sasa amesemaje hapa? Jambo la kwanza hili. Ila mimi nasema wapendeni adui zenu, muombee wanaowatesa, ili mkawe wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Alafu kile ambacho Baba yetu aliye mbinguni anafanya inawekwa wazi, maana yeye huangaza jua lake kwa walio wema na walio waovu, huituma mvua yake kwa walio waovu na walio wema. Mungu anayejua mawazo ambayo mwanadamu mwenye dhambi unayo juu yake. Hampendi Mungu, ana chuki na Mungu, hamtii Mungu, na Mungu anayafahamu haya, anayafahamu kabisa. God knows your heart. Anaposema usifanye hivi na wewe unafahamu, anajua, anajua. Hamna mtu hata mmoja ambaye anafichika machoni pake, mambo yote yako wazi. Saa zingine sisi twaweza tukadhania pengine ndugu Samson kwamba ananiwaza vibaya, maybe hata haniwazi vibaya, ni dhana yangu tu, alafu mimi namtenda mambo mabaya. Mungu hana dhana potofu, anajua kila kilichoko katika moyo wa kila mwanadamu kumuhusu yeye, na ameiwekea muktasari katika Warumi 8:7 ya kwamba nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu. Mungu anajua sisi ni maadui wake, tunamchukia, lakini bado anaangaza jua lake kwetu, sio?
Bado anainyesha mvua yake kwetu. Hii inaitwa neema ya jumla, au tunaweza tukauita upendo wa jumla wa Mungu kwa viumbe vyake vyote. Ni yale mambo au zile baraka au zile neema ambazo Mungu anashushia wanadamu wote visawa, ila sio baraka na neema zipelekeazo katika wokovu. Ni neema za jumla, inaruhusu maisha hapa duniani kuishika, dunia hii isambaratike, japo haileti wokovu, lakini hii neema inatuwasilishia vitu vingi vizuri kutoka kwa Bwana, na Bwana anatufanyia hivi ijapokuwa anajua sisi mioyo yetu ina uadui juu yake. Sasa Kristo hapo anasema ya kwamba unapompenda adui yako, anakusema vibaya, unamsema vizuri, anakuchukia na anaonyesha hiyo chuki kwa matendo yake, wewe unatafuta kila njia ya kumtenda mema, na mahali ambapo unashindwa unamwombea Mungu amtende mema. Katika hilo umefanana zaidi na Mungu. You are never more like God, your Father, when you are loving those that you know harbor ill will towards you. Haujafanana na Mungu zaidi au katika lolote kupita wakati unapowapenda na kuwatakia na kuwatendea mema wale ambao unajua katika roho zao hawana nia njema na wewe. Then you are most like your Father. Sasa haya sio mambo ambayo unafanya ndiyo uwe mtoto wa Mungu. Hapana. Haya ndiyo mambo unayoyafanya ili kudhihirisha ya kwamba mbegu ya Mungu iko ndani yako. Waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 3 amesema hivyo ya kwamba tumezaliwa na Mungu, mbegu ya Mungu iko ndani yetu, na kama Mungu ni pendo, na sisi tunapenda, na sisi tunapenda. Sasa katika kupenda watu quote quote wasiopendeza, wasiostahili, katika hilo twafanana na Mungu. 46 inatupatia upande wa pili. Maana ikiwa mnawapenda wale wanaowapenda tu, basi mna faida gani? Mna thawabu gani? Je, si hata watoza ushuru pia wanafanya vivyo hivyo? 47. Na ikiwa mnawasalimia ndugu zenu peke yake, basi munafanya nini? Munafanya kipi kuwazidi mataifa? Maana na wao pia wanafanya vivyo hivyo. Sasa Kristo hapa anasema kama mwelekeo wa maisha yako na mawazo yako na matendo yako hayana tofauti ya kimsingi na yale ya hawa watu ambao tayari wewe kama Myahudi ushasema kwamba hawafai, sio? Mtaifa hafai, mtoza ushuru hafai, hawa ni wa kuchukiwa. Mimi nitachukia ndugu zangu tu. Haya, twende kwa hawa watoza ushuru, na wao wanapendana wao kwa wao, sio? Watoza ushuru kwa watoza ushuru, na mataifa si wanapendana wao kwa wao. Hata kama na sisi tunapendana sisi kwa sisi na tunaishia pale, kwa nini basi tunawashtaki wale wakati sisi tumeyafanya yale yale ambayo yamefanya sisi tukawachukia? So kimsingi anachosema Kristo hapo ni kwamba tunapofanya mambo ambayo hayafanywi na mwanadamu wa kawaida wa namna ya mwili, maana kupenda adui si jambo linalotokea kiasili katika roho zetu. Hapana, roho zetu kiasili zinataka kulipiza kisasi, zinataka kuwadhuru maadui zetu. Sasa unapofanya kinyume cha hiyo, hiyo ndiyo sasa Inadhihirisha ya kwamba ipo tofauti baina yako wewe na wale, sio? Sasa kupenda adui ita sura mbili. Kwanza, katika hilo unafanana na Mungu. Pili, katika hilo unatofautiana kimsingi na dunia. Hiyo inamaanisha kwamba mada basi, na kama ulikuwa unatafuta kichwa cha ujumbe ndio hii sasa. This is Christianity at its best. Huu ndio Kristo katika kilele chake, ya kwamba umewezeshwa kwa Roho Mtakatifu kuweza kuyatenda, kuweza kuyatekeleza matakwa ya Mungu ambayo kwa namna ya kiasili ulikuwa hauwezi ukayatekeleza. Hiyo ni ishara ya kwamba wewe ni Mkristo. Hasa ile sababu akiwa katika nyumba ya Zakayo, Kristo Bwana wetu, wamekaa mezani wanakula, na Kristo anaongea maneno matamu. Bwana wa uzima anatapanya maneno ya uzima, na mwenyeji wake amekaa pale, moyo wake unafanyiwa kazi na Roho Mtakatifu, anaumbiwa moyo mpya. Kipindi kile moyo wa mawe unaondoka, moyo wa ubinafsi unaopenda kudhulumu wengine unaondoka, alafu ghafla bin sasa jamaa ana moyo mpya, alafu anasimama anatangaza bila kusukumwa na mtu kusema, Bwana, tazama, nusu ya mali yangu nawapatia maskini, na kama nimemdhulumu yeyote kwa hila namrejeshea mara ngapi? Yesu akasema, wokovu umeingia hapa ndani sasa. Sasa ikiwa kazi ya neema imefanyika kikweli katika moyo wa mwanadamu, patakuwa na matunda fulani ya kimsingi yatakayomfanya huyu mwanadamu awe tofauti kabisa na mazingira yanayomzunguka, na anakuwa tofauti kabisa na mazingira yanayomzunguka na watu wote wanaomzunguka, kwa sababu sasa anayo mbegu ya Mungu, ana tabia zinazofanana na za baba yake. Hii ndio sababu mada basi ya ujumbe huu hiyo, Christianity at its finest, at its best. Hapa pana Kristo katika kilele chake, wakati ambapo tabia ya kiungu inadhihirishwa wazi wazi katika maisha ya mwanadamu ambaye dakika 5 zilizopita alikuwa kama wanadamu wale wengine. This is Christianity. Sasa kwa hili nafikiri tunaweza tukajidadisi, sio? Maanake tunaweza tukawa wengi hapa na tukadai sote kazi ya neema, lakini swala la kimsingi ni hili: je, katika mwenendo mzima na mwelekeo mzima wa maisha yako juu ya imani uliyoitaja, pamekuwa na haya mabadiliko ya kimsingi hivi kwamba unafanana zaidi na baba yako ambaye ni Mungu, na umeanza kuonyesha taswira ya tofauti ya kimsingi na dunia inayokuzunguka? Anapotembea Roho Mtakatifu kufanya kazi katika mioyo ya wanadamu, hatujui wala hatuoni. Yesu akasema upepo huvuma unakotaka, hatujui inatoka wapi inaelekea wapi, lakini ishara zake zaonekana. Utaona matawi ya miti yakienda upande huu au yakienda upande ule. Ndivyo alivyo mtu wa rohoni, ataonekana kwa matunda ya kazi yake. Baba yetu anafanana hivi na Kristo naye. Kama kuna kilele, kama kuna mfano wa mtu ambaye alienenda chini ya jua na ambaye aliyafanya haya ambayo tunaambiwa hapa kuyafanya, ni Kristo mwenyewe. Akiwa msalabani, ametendwa kila aina ya ovu, amepokea kila aina ya mapigo, ana uchungu mwingi.
Alafu anaongea na baba yake, anasema Baba, wasamehe hawa maana hawajui wanalotenda. That is Christ. Hawa jamaa wako hapa wamepiga kelele mpaka mishipa ya shingo zao zimetoka. Asulubiwe, asulubiwe. Wewe ulikuwa ukiokoa wengine, mbona ujiokoe nafsi yako? Wanamsema vibaya, wanamtakia mabaya, wanamtenda mabaya. Mwitikio wake gani? Baba, ita moto mbinguni, choma. Kuna madhehebu mwingine hapa ambaye amefanya hiyo tabia. Unakuta jamaa anaamka usiku saa 6 au saa 9 anaomba, na 90% ya maombi yake ni kuita moto kuchoma maadui zake. Baba, wote ambao wamenifikiria vibaya, haya mawazo yaregelee wao, back to sender, back to sender. Unasikia maombi yale back to sender? Ila ni biblical prayer. Imagine kama Kristo pale msalabani anapotendwa yale maovu angeitikia kwa kuombea baba yake, Baba, back to sender. Wewe ungekuwa wapi? So Kristo ametuokoa kwa kuwa hili, tukiwa wenye dhambi juu yake na juu ya baba yake, wala hakutulipa sawasawa na maovu yetu, na alikuwa na kila haki ya kufanya hivyo. Alichofanya ni nini? Ametumiminia baraka kedekede, na si baraka za jumla tu, bali baraka ziletazo wokovu. Sasa sisi wokovu wetu ni tukio la mmoja ambaye alimpenda adui yake. Baba kapenda adui zake akatuma mwana. Mwana kapenda adui zake kautoa uhai wake. Na wote ambao wamepokea Roho wa Baba na Roho wa Kristo wanabadilishwa, wanasaidiwa kutoka ndani kuwa na sura ya Baba. Kristo alikuja, sikia na tumuelewe kazi yake vizuri, sio tu kuvunja kichwa cha nyoka, bali pia alikuja kuandika sura zake juu yetu. Vunja kichwa cha nyoka, sura zako andika. Sasa wale wote ambao kwa niaba yao kichwa cha nyoka kimevunjwa, ina maana kwamba kwa kazi kamilifu ya Kristo wamesamehewa dhambi na makosa yao. Pia sura za Kristo, sura za Baba zitaandikwa maishani mwao. Je, unaiona sura ya Kristo? Na hiyo sura ya Kristo itadhihirika katika tofauti ya kimsingi ya maisha yako na ya maisha ya wale walio karibu nao. Haya mambo ndugu yangu hayawezekani kwa nguvu za nyama, hayawezekani kwa nguvu za sima, hayawezekani kwa kujitahidi na kujikaza kisabuni. Hapana. Haya mambo ya kujenga aina ya nia kama hii ambayo Kristo anaidai kwetu inawezekana tu kwa kazi ya Roho Mtakatifu aifanyapo katika moyo wa mwanadamu. Na wewe ambaye uko hapa unanisikia na unajua kwamba kazi hii bado haijafanyika ndani ya moyo wako, Roho Mtakatifu angalipo hata sasa, anatembea miongoni mwetu hata sasa. Huenda wewe ni mmoja kati ya wale ambao unajua kabisa katika moyo wako umejaa chuki, umejaa ugomvi. Haya mambo ambayo yanazungumzwa na Kristo hapa, mwitikio wako ni over my dead body. Ndio lazima uitikie hivyo, maana wewe ungali katika Adamu wa kale, sio? Sasa kama unatamani kuwa na taswira hii, basi muangalie Kristo huyu wa msalaba. Yeye anaweza sio tu kukusamehe dhambi na makosa yako, kukupokea kama mrithi wa hazina zote za Mungu, lakini pia anaweza kuandika sura mpya ya Baba katika maisha yako, alafu hili uanze kuliona kama tunda. Si ajabu basi kwamba Paulo anapoongea kuhusu tunda la Roho anataja upendo kwanza kabisa, na tunda la Roho ni upendo, alafu yote yananing'inia katika hilo. Bwana akasaidie kumwamini Kristo. Bwana akasaidie kumning'inia Kristo. Bwana akasaidie kufanana zaidi na Kristo. Japo wapendwa, haya mambo tukiyashika na yakitukolea katika akili zetu na maisha yetu, mahusiano yetu kanisani humu yataboreka sana. Imagine kanisa ambayo iko na washirika 30, 40 pengine, na kila mmoja anatafuta jinsi ya kumtenda mwenzake wema, jinsi ya kumwaza mwenzake mema. Gomvi zitatokea wapi? Faraka zitatokea wapi? Masengenyo yatatokea wapi? Bwana atatusaidia na anaweza kutusaidia. Naomba tusimame tutamatishe.